Imeitaka idara ya upelelezi ya DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuwachukulia hatua waliohusika katika ubadhirifu wa fedha katika ununuzi wa vifaa vya COVID-19 katika mamlaka ya ununuzi wa dawa nchini KEMSA. Wabunge katika bunge la kitaifa kadhalika wameeleza kughadhabishwa na hali ya wahudumu wa afya nchini, wakieleza hofu yao dhidi ya utekelezwaji wa ripoti ya kamati hiyo.
Huenda mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kuuza dawa nchini KEMSA aliyeachishwa kazi Jonah Manjari akajipata matatani kwa mara nyingine tena baada ya kamati ya afya ya bunge la kitaifa kubaini kuwa kulikuwepo na ubadhirifu mkubwa katika ununuzi wa vifaa vya kupambana na virusi vya korona.
Number two, that the Director of Criminal Investigations and Ethics and Anti-Corruption Commission undertake investigations on the suspended Chief Executive Officer on the following grounds. One, for the irregular and unauthorized expenditure of Kenya KEMSA's fund contrary to Section 68 and 74(4) of the Public Finance Management Act 2012 through procurement of COVID-19 related HPTs.
Huku kamati hiyo ikiitaka idara ya upelelezi ya DCI na tume ya maadili nchini EACC kuchukua hatua dhidi ya washirika wakuu katika sakata hiyo.
The recommendation from the committee is that the Director of Criminal Investigations and Ethics and Anti-Corruption Commission undertake investigation of the procurement process at the Kenya Medical Suppliers Authority with a view of establishing if there were any procurement malpractices and institute appropriate legal action.
Hata hivyo, utekelezwaji wa ripoti ya kamati hiyo ulitiliwa mkazo, huku wabunge hao wakieleza hofu yao dhidi ya kutochukuliwa hatua dhidi ya wahusika katika sakata hiyo.
I think maybe unfortunately what has been happening is that a lot of cases have been going there and maybe people are not seeing them bite. I want to say this is the time we want to see EACC bite, because this is a tragedy against this country.
And Mr. Speaker, there are many. And I want to challenge the president. I want to challenge EACC. I want to challenge the Office of the Director of Criminal Investigation that do not be part and parcel of those who, in my own words, quote unquote, committed genocide against many Kenyans.
Ili kuzuia mkwaruzano kati ya DCI na EACC katika uchunguzi zaidi, bunge hilo lilipitisha pendekezo la kuiruhusu tume ya EACC kuongoza kesi hiyo.
That which is subject to insertion of recommendation 40, that where two or more agencies are recommended to undertake investigations by the committee, the Ethics and Anti-Corruption Commission be the lead agency. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Wabunge hao kadhalika wameghadhabishwa na hali tete ya madaktari nchini.
This country has let down the health workers simply because of selfishness, simply because we don't care, simply because corruption has become our top priority in this country.
The results of that exposure are what we are witnessing today. Our medical doctors and health workers dying in numbers because they do not have protective gear, they do not have facilities that they are supposed to work with.
Let us call a spade a spade. There are people today, all of us sitting here, have lost our loved ones. We have lost our friends. We have lost our constituents. We have lost our colleagues on the basis of the corruption that took place in KEMSA.
Wakenya wengi wakiendelea kuugua virusi vya COVID-19, macho yote yanaelekezwa kwa serikali kuona iwapo wahusika wa sakata hiyo watachukuliwa hatua zaidi. Musa Salah, TV47.